Nataka nitumie nafasi hii kujibu baadhi ya maoni na hoja za waheshimiwa wabunge kwenye maeneo matatu yafuatayo. Kwanza ni ushauri. Tumepokea ushauri wa kuongeza jitihada katika kuvutia uwekezaji kwenye eneo la viwanda, na niwatoe tu wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba kwa sasa kwa kweli miradi mingi ambayo inasajiliwa na TIC ni kwenye eneo la viwanda. Kwa mfano mwaka jana miradi 526 iliyosajiliwa na TIC, miradi 237, asilimia 45 ni kwenye sekta ya viwanda. Kwa hivyo sekta ya viwanda ndio inaongoza kwenye kuvutia eneo hili la uwekezaji. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutaka kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge lakini wafanyabiashara ambao wamewasilisha hisia zao kupitia kwa waheshimiwa wabunge kuhusu swala la mradi wa uwekezaji pale Ubungo. Baadhi ya waheshimiwa wabunge na kwa kweli pamoja na wafanyabiashara wameonyesha hofu kuhusu uwepo wa mradi huu kwamba unakwenda kuua soko letu la Kariakoo. Kwao ni mradi ambao una changamoto hiyo. Niwatoe hofu kwamba kwanza mimi mwenyewe ni mbunge wa jimbo la Ubungo, kwa hiyo mradi huu naufahamu vizuri na ni mradi muhimu sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unafahamu vizuri kwamba soko la Kariakoo kwa kweli lilianzishwa mwaka 1913 na likawa rasmi 1923, wakati huo gavana akiwa ni Horace Byatt, gavana wa kwanza kabisa wa kikoloni. Kwa hivyo ni soko la siku nyingi. Serikali ilikuja ikalifanyia maboresho maalum mwaka 1970 ndio ikawa katika structure ambayo tunaiona leo. Wakati huo idadi ya watu Dar es Salaam ilikuwa 357,000. Leo tunazungumzia Dar es Salaam watu zaidi ya milioni 6. Sasa haiwezekani soko la Kariakoo likabaki kama lilivyo au likabaki soko moja. Tunatarajia kipindi hiki tuwe na Kariakoo nyingine nyingi, ziwepo kule Mbagala, ziwepo Kigoma na maeneo mengine katika nchi hii. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambalo lazima tulizungumzie. Hapa tunapozungumzia ikikamilika SGR, mji wa Kigoma unatarajiwa kuwa a trading hub. Inamaanisha kwamba badala watu wa DRC na nchi zingine jirani kwenda Dar es Salaam kuchukua mizigo, watachukulia pale Kigoma. Sasa watafika tena, itapita waanze kusema kwamba mtaua Kariakoo kwa sababu ya kuweka trading hub pale Kigoma. Kwa hiyo hiyo haipaswi kuwa hivyo. Lakini eneo